Surrounding walitaka anyamaze, akae kimya. Na wakati alikuwa anainua sauti yake akisema, "Mwana wa Daudi nirehemu," yeye naye aliendelea tu na hiyo sauti, "Mwana wa Daudi nirehemu." Wala waliomzunguka wakasema, "Wewe nyamaza." Na katika hali hiyo ya kuendelea kupiga kelele, ya kuweka nguvu katika mwita Kristo, mwita mwana wa Daudi, ilileta hizo nguvu, zileta uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Huenda the surrounding wanazofanya italeta uponyaji kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sizungumzie tu hiyo nguvu katika kunyamaza, nataka niongezee kuhusu focus nayo. Hiyo focus ambayo Bartimayo alikuwa nayo. Nikizungumzia kuhusu focus, ni ile malengo ama kile ambacho Bartimayo alikuwa anataka, alikuwa amekilenga. Bartimayo alikuwa amelenga kuhusu tu Kristo akaweza kufanya nini? Akaweza kuponya, kwa sababu wakati aliendelea na hiyo sauti na kuitana, wanamwambia kwamba nyamaza, yeye aliendelea na kuitana kwa sababu alikuwa amelenga kitu, alikuwa amefocus kwa jambo, alikuwa amefocus kwa uponyaji wake. Wakati Kristo alikuja alimuuliza, "Nikufanyie nini?" Akasema, "Nataka nione." Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu tumeambia kwamba ni mwaka kutimiziwa. Tunaweza kuwa tunaimba tu story ya kutimiziwa, lakini tukikosa focus, tukikosa malengo, wapendwa, wakati malaika anakuja anakukuta hauna hiyo focus, hauna hiyo malengo, anashangaa afanye namna gani? Kwa sababu Kristo aliporudi akamuuliza, "Nikufanyie nini?" Kwa hiyo katika kimya, unapoinua sauti, lazima pia ukuwe na focus. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe na focus katika maisha yako, lazima ukuwe na focus. Na kama uko na pia hiyo focus, wapendwa, kuna vitu ambavyo huwa tunachipuka katika maisha yetu, the surrounding ambayo inakuwa katikati yetu ama inakuwa mbele yetu ama inakuwa kando yetu, huwa ina distract hiyo focus yetu, ili ukaweza kutoa hiyo focus ambayo uko nayo, ukaweza kutazama kile ambacho kinataka usione, usifikie malengo yako, ama usifikie kusudi la Mungu, ama usifikie kile Mungu anataka kutimiza maisha yako. Kwa hiyo kuna kitu ambacho huwa kinataka kudistract hiyo focus yako. Ndiposa unaona kwamba wale waliomzunguka Kristo, waliomzunguka Yesu, wanaambia Bartimayo anyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na distract hiyo focus ambayo Bartimayo alikuwa nayo. Nataka niseme usiku huu kwamba nguvu ambayo unahitaji, unahitaji nguvu ili hiyo focus yako ikafanye malengo yako yakaweza kutimia. Hiyo nguvu katika focus yako ikakusaidie kutimiziwa kile ambacho Mungu amekuaminia mwaka huu. Tupigie Mungu wetu makofi mazuri. Kuna story moja ninapenda kuzungumza story kwa sababu niko na watu sampuli yangu. Watu sampuli yangu ni wale wakipata tu habari kidogo na wanalala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini story na safari usilale. Kuna story alipoeleza mchungaji unahama kanisa kwa sababu gani? Huyo muumini akaambia mchungaji, kwa sababu katika kundi ama katika kanisa kuna wale nimekosa upendo, nimeona hapo kuna vitina, akasema mambo mengi sana ambayo ilikuwa inahusu waumini wenzake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema kwamba mimi naondoka, nikaweze kwenda, afadhali mimi nikashiriki katika kanisa lingine. Mchungaji akasema ni sawa, nimesikia ombi lako, lakini kabla hautaweza kuondoka ukaenda, ninataka unifanyie jambo moja tu. Muumini akasema ufanyie jambo gani? Akasema nataka ufanye tu simple instruction, na ukishamaliza takuruhusu wewe uende. Sema niko tayari. Kwa hiyo mchungaji akachukua glass ya maji, amejaza maji kwenye hiyo glass. Walikuwa kanisa kama hili jinsi ilivyo tu, na akasema kwamba ninataka unifanyie hii favor. Hii ni maji ambayo imewekwa kwenye hii glass, na kwa hivyo ninataka penye nimesimama hapa, akawa mchungaji akawa amesimama kama hapo, akasema kwamba penye nimesimama hapa, ninataka wewe ukaweze kubeba hii glasi ya maji, ukaweze kuzunguka kuanzia hapa usunguke kanisa lote, alafu ufanye nini? Urudi mahali ambapo nimekuwa. Na condition ni hii, tafadhali hata tone moja isianguke, hata tone moja isitoke kwenye glasi hii. Mwingine akashangaa, mchungaji ana kusudi gani? Kwa hivyo akasema sawa, nitafanya hiyo mchungaji. Kwa hivyo akachukua glasi ile ya maji akaishika vizuri, ni kazi rahisi, nitafanya tu. Kwa hivyo akaanza safari, mchungaji akiwa anamwangalia. Utaratibu alishika glasi vizuri, akazunguka nayo kama ameangalia tu hiyo glasi ambayo ilikuwa imebeba maji, anazunguka ameiangalia, anaangalia tu glasi ili maji yasidondoke. Akazunguka akazunguka akiangalia hiyo glasi na mahali penye aka anaenda, anaangalia glasi na mahali penye aka anaenda, mpaka vile alifika penye mchungaji yuko, kama tone moja haijamwagika. Akamkabidhi mchungaji glasi ya maji. Mchungaji akamuuliza swali, nimeona ukizunguka ukitembea ukiangalia penye unapita na pia ukitazama glass, sababu ilikuwa gani? Mbona hukuweza tu kutembea bila kutazama hiyo glass? Kwa nini focus yako ilikuwa tu kwenye hiyo glass? Muumini akasema kwamba focus yangu ilikuwa tu kwa hii glass kwa sababu condition ilikuwa kwamba nisimwage hata tone moja. Kwa hivyo nilikuwa na focus kwa glass, maji yasimwagike. Na akasema hivyo ndivyo tulivyo pia katika ufalme wa Kristo. Na akasema kwamba pia hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya imani. Na akasema pia hivyo ndivyo ilivyo pia katika maisha yetu huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba ukikuja hapa, focus yako iwe kwa Kristo, focus yako iwe kwa Mungu. Na ukiingia katika kanisa hili, kuna maono uko nayo, kuna malengo ambayo uko nayo. Kwa hiyo focus yako inakuwa kwa hayo malengo, kwa sababu kuna wale ambao wako kando kudistract hiyo focus yako ili usitazame. Wakati ungetazama penye kiti iko, ungeangalia sijui nani ako wapi, haungeweza kufikisha hii glasi ya maji. Kwa hivyo tusitazame pengine, lakini focus yako iwe tu kwenye hiyo glasi.
ambaye ni Mungu wako. Tupigie Mungu wetu makofi mazuri. Hii Biblia imejaa ufunuo mkubwa sana katika focus. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi katika Biblia tumesoma wakiwa na maono, wakiwa na focus, na wakati walikuwa na focus mwishowe walikuwa successful. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao waliweza ku lose focus, akina Samsoni, waliweza kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, ni vizuri tukuwe na nguvu ya kufocus. Ni lazima tukuwe na nguvu usiku wa leo ya kuweza kufocus ili Mungu akaweze kutimizia kile ambacho tunaweza kuhitaji. Nataka tuweze kusoma, tusome kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa pili. Waebrania 12 mstari wa pili, alafu tutasoma pia Proverbs 4:25. Waebrania 12 mstari wa pili nasema hivi: Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi katika mkono wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu. Tumesoma habari za Kristo kutumwa na Mungu kama mwana wa kipekee. Kusudi lake kuja katika dunia hii ilikuwa kwa sababu ya wokovu wa dunia hii, kwa sababu ya kuokolewa kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ya Kristo ilikuwa tu kwamba akaweze kuokoa mwanadamu. Alikuwa na focus, alijua kwamba kuna adui, alijua kwamba Ibilisi yupo, alijua kwamba Ibilisi atakuja. Hata katika majaribio alipokuwa akifunga na kuomba kwa siku 40 usiku na mchana, bado alikumbana na Ibilisi. Alikuwa anataka aweze kudistract focus yake, ambaye alitaka kuondoa hiyo focus ambayo alikuwa nayo ya kuokoa mwanadamu, lakini kwa sababu Kristo alijua, aliweza kukataa, aliweza kushinda Ibilisi na akaweza kushinda kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yanakuja yanapita, lakini anakuja mpaka inafika kwenye msalaba, inafika kwenye kusulubiwa, anapatana na changamoto kubwa, anapatana na aibu kubwa, anapatana na micheledi, anapigwa kwenye msalaba, lakini hakulose focus. Focus yake ilikuwa amwokoe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuonyesha kwamba naye ameketi, nikianza nyuma kidogo, ambaye kwa ajili ya furaha aliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi katika mkono wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hivyo Kristo aliweza, focus yake ilikuwa kwamba aokoe mwanadamu, mwanadamu akaweza kuokolewa, na akaambiwa kwamba yeye ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Yeye yupo tayari kuokoa kila yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye Kristo hakulose focus, pia alisema kwamba lengo yake ni hili, ni kazi ikatimia. Katika kitabu cha Proverbs 4:25, kitabu cha Methali 4:25, Biblia inasema kwamba macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Hiyo ndio tunaita focus. Umefocus.
Macho yako imeweza kutazama mbele na hata kope zako zimeweza kutazama mbele. Kwa hiyo umefocus kwa sababu ya jambo moja, umefocus kwa sababu ya hiyo kitu. Kwa hiyo wapendwa, katika maisha yetu kuna challenges ambazo ziko kwenye maisha yetu, licha kwamba tunaendelea kwamba mwaka huu ni mwaka wa kutimiziwa, lakini jua pia kuna challenges, jua kwamba kuna kujaribiwa, jua kwamba kuna kwenda gharama. Gharama hii ni kama kuja kesha, ni gharama. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ambacho itaipata kwa bure, lazima uende gharama, lazima uende gharama katika kufunga, lazima uende gharama katika kuomba, lazima uende gharama katika kukesha, ndiposa ukaweze kufikia kile ambacho umeweza kulenga. That is the power of focus. Bwana asifiwe. Fungua mbele ya kitabu cha Nehemia. Ninawahakikishia sitasoma vitabu vingi, hiyo ni kwa ajili ya mwisho. Sitaki kusoma mingi unless tulikuja tu kuanzia mstari wa pili. Sema hivi: Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliosalimika ambao hawakuchukuliwa uhamishoni na habari ya Yerusalemu. Tatu, wakaniambia watu waliosalimika waliosalia huko katika mkoa ule wamo katika hali ya dhiki kubwa na aibu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Nne, hapo niliposikia maneno hayo nikaketi. Nataka nikaweza kuangalia mstari huu wa nne. Hapo niliposikia maneno hayo nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Wacha tubaki tu hapo, dada ndugu yangu. Huu mstari wa nne ndio umebeba the power of focus. Huu mlango wa kwanza mstari wa nne ndio umebeba nguvu katika kulenga, the power of focus, the power of focus ya Nehemia. Alitaka alichukua nguvu hizi, alichukua nguvu. Biblia inasema kwamba nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha, kisha nikafunga. That is the power. Nikaomba, that is the power, mbele za Mungu wa mbinguni. Alikuwa na nguvu mbili tu, aliweza kufunga, akaweza kuomba. Lengo lake wakati alipopata habari kutoka kwa Hanani akieleza kuhusu Wayahudi ambao walikuwa wamesalia kule Yerusalemu, na akasikia kwamba pia Yerusalemu, mji ambao walikuwa na mwabudu Mungu. Yerusalemu ilijulikana kama mahali pa kuabudia Mungu, kama madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo wakati Nehemia aliposikia habari hizo alivunjika moyo, na Biblia inatuambia kwamba akalia na akaweza kuomboleza kwa sababu ya hizo habari ambazo hazikuwa zinaridhisha, habari ambazo zilikuwa zinavunja moyo. Kwa hiyo huyu Nehemia kile ambacho kilikuja ndani ya akili zake ilikuwa kwamba hatujasoma haya maandiko tukiendelea kusoma muda, lakini nasipende nizungumze kwa sababu tumesoma Biblia hapo, tunaweza kupata nafasi tukaweza kusoma. Kila ambayo kilikuwa kinasumbua huyu Nehemia ni kuhusu urejesho wa Yerusalemu, ni kuhusu Wayahudi, kurejesha tena Wayahudi katika Yerusalemu, na wakati urudi kama ulikuwa wakati wa kitambo, waabudu vile walivyokuwa wakiabudu. Kwa hiyo kila ambaye kumsumbua ni kuhusu urejesho wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anajiuliza nitarejesha aje hii Yerusalemu? Ndiposa akataka kwanza akaweze kuwa na nguvu na akaweze kuwa na focus ili akaweze kurejesha tena Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mara nyingi katika maisha yetu, wakati mwingine tunasikia habari ya kuvunja moyo. Naweza sikia habari katika jamii inavunja moyo. Naweza sikia habari ya kazi unayoifanya imeisha, kazi ambayo ulikuwa unategemea imeisha, biashara ambazo ulikuwa unategemea zimeisha. Wewe unachukua hatua gani? Huo unakuwa na focus gani? Huo unachukua hatua gani ili ukaweze kutimiza kila ambacho kinahitajika? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Nehemia aliposikia habari hizo, alichukua nguvu katika kuomba na kufunga, na akaweza kuomba na akaweza kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na focus. Nehemia alikuwa na focus ya kurejesha Yerusalemu. Wapendwa, wengi wetu mwaka huu ulipoanza, kuna watu tumekuwa na malengo, tumekaa tukaweza kuandika malengo ya mwaka huu, tumekaa tumeandika maono ya mwaka huu, lakini wakati kuna dhoruba, wakati kunakuwa na wimbi mkali, wakati tunakutana na changamoto, wakati vitu vinakuja kutoka kando katika focus yetu, wapendwa, wengi wetu tukaweza kuondolewa katika focus na tukaweza kutazama kile ambacho kinakuna maisha yetu, na tukaweza kuangalia yule anaye kugusana na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa naelezea story ya jamaa mmoja, naambia kwamba sikia habari hii kwamba kulikuwa na king. Huyu king alikuwa na msichana mmoja tu wa kipekee, na apate mume ambaye anahitajika ama yule wa kuvaa bibi yake. Kwa hivyo alilala usiku akiwaza, nitapataje mume ambaye anavaa, ambaye maswali mengi. Akawa anawaza ataweza kufanya namna gani, bibi yake amefika wakati wa kuoleka. Kwa hivyo akakuja akawaza na akawa na jawabu, na alitaka apate ujasiri ya mwanaume ambaye anaweza oa bibi yake. Kwa hivyo akaweza kutangaza siku na akasema kwamba vijana wote ambao wanataka kuoa, bibi yangu anaoleka, na ninataka nipate kijana ambaye atakuwa na ujasiri wa kuoa msichana yangu. Kwa hiyo akasanya vijana, vijana wakaja, na wakati vijana walipokuja, akasema nyinyi wote, mmoja tu ndiye atakaye oa bibi yangu. Kwa hivyo wakati vijana walikuja, akakuja na wao, akatembea na wao, akaonyesha ikulu vile imekaa, na wakafika kwenye maeneo fulani ambayo iko na maji mengi, ni kama ni swimming pool. Hiyo swimming pool ameweza kuvuka hapo crocodiles, na crocodiles walikuwa hapo ndani, na wakati walipokuja hapo Akawasimamisha hapo na akasema hivi, nataka kijana aliye na ujasiri na yule kijana mwenye ana uzoefu wa kuswim na ana uwezo wa kuswim kwenye haya maji akavuka akaweza kushinda au crocodile bila kuliwa na crocodile. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wote wakaona hii jambo ni gumu, na wakasema haiwezekani, na ikawa tu mmoja, kuna wale ambao walikuwa na msaha hapo tu, wakawa na msaha tu, na ikakuwa kama msaha, wakasukuma mmoja wao akaangua kwenye hiyo kidimbwi cha maji ambacho kiko na crocodile. Alikuja akatuzwa yule ambaye sasa focus sasa tena ikarudi sasa kwa binti sasa ambaye alikuwa amepewa. Nataka kusema nini wapendwa? Sometimes pia maisha ambayo tunaishi unaweza kukutana na challenge, unaweza kukutana na changamoto ambayo ni ya kusukumiwa. Kuna wakanga, kuna wachawi wanakusukumia mishale, wanarusha mishale katika maisha yako, wanarusha misosi katika maisha yako, wanarusha mikuki katika maisha yako, wanakurushia maneno. Uko kwenye kazi, kwenye ofisi, lakini wanaripoti, sijui wewe umefanya jambo gani, sijui wewe unatenda jambo gani, sijui wewe umefanya kitu gani, lakini umeambiwa kwenye ile kazi ukiwa na malengo kwamba ukaweza kupata pesa, ukaweza kuinua jamii yako, ukaweza kuendelea, lakini kuna resources nyingi katika hiyo kazi mpaka inakutoa kwenye hiyo focus, unaanza kugeukia wenzako, unataka kupigana na wenzako, unataka sasa pia uweze kulipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu kijana ambaye alikuwa anataka binti ya mfalme angerudi sasa, angemaliza kuswim na sasa ameokolewa, Mungu ameshamuokoa, na sasa akuja sasa aulize nani aliyenisukuma kwenye maji? Unajua sasa angepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Angepoteza ile price ambayo King alikuwa amemwekea, angepoteza kila ambacho Mungu alikuwa kile ambacho alikuwa amekujia, lakini kwa sababu ameweza kufaulu, aliweza kurudi akaweza kutuzwa. Wapendwa, wakati mwingine sisi tunapokuwa katika mbio, sisi tunapokuwa katika kukimbia, mara nyingi huwa tunapoteza kutuzwa kwetu kwa sababu tumelose focus, alafu tunafanya nini? Tunaangalia wale ambao wanatushangilia, tunaangalia wale ambao wanatupiga vita, tunaangalia wale ambao wanaturusha mawe, tunaangalia wale ambao wanaturusha maneno, tunaangalia wale ambao wanatakia mabaya, tunaangalia wale ambao wanataka turudi nyuma, wanataka kuturudisha nyuma, tunaangalia hao, tuna lose focus yetu, na hivyo ndivyo wakati sasa wa kutimiziwa inafika, hakuna kutimiziwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Let us have power of focus, kuomba na kufunga, ndiposa tukaweza kutimiziwa malengo yetu mwaka huu. Naomba nisiendelee kwa sababu tutaanza kulala. Naomba tusimame kwa miguu zetu, tusimame kwa miguu zetu.